First half tumetengeneza nafasi tano, zote tumekosa. Zile nafasi ambazo ni 80, 90, 100% tumekosa. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba tumetoa draw kwa gharama zetu, lakini tulikuwa tunashinda hii game. Yanga ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri, wana plan nzuri, lakini mpira mahali pa kutayarisha mpira. Mpira unatayarishwa katikati. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri katikati. Sasa sisi ndio maana unaona katika game yetu ya leo tumechezesha watu wengi wa katikati. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa hilo. Tumefanikiwa kukamata katikati. Ilikuwa inasaidia, inafurahisha. No, fullback wetu amecheza vizuri. Amecheza vizuri kulingana na sisi tulivyomuelekeza. Amecheza vizuri sana tena sana. Kwa sababu kulikuwa kuna balance. Sisi tunacheza na madefender wanne mpaka watano. Inategemea situation ilivyo. Tunachokiogopa sisi ni diagonal, hizi pasi ambazo zinapigwa pembeni hasa kwenye wings, ndio? Sasa yeye alikuwa anaweza kubalance. Ndio maana unaona wakati mwingine labda alikuwa hawezi kuvuka. Sisi kwa tunataka yeye stay kwa sababu ni kweli kabisa unapocheza mpira lazima mheshimu mpinzani, si ndio? Yule mchezaji ni mzuri, sio mchezaji mbaya, wana mchezaji mzuri. Na kama wanataka kuona yule mchezaji mzuri, ametukosa magoli mawili yeye. Naona. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari ya kuzuia kuliko kushambulia. Ukishambulia manake unajiachia, sio? Sasa kuzuia manake unazuia. Sasa sisi kwa tunachukua tahadhari ya kuzuia. Kusema kweli amecheza kama tulivyokubaliana. Amecheza kama tulivyopanga. Kwenye hii ligi tuko hapa, tuko wote sawa yani. Hakuna timu kubwa wala timu ndogo. Naona labda useme tu kwamba timu nyingine iko imeanza zamani, timu nyingine imeanza hivi. Lakini sasa timu tuko kwenye ligi, tuko daraja moja, si ndio? Sasa kuna kuzidiana. Kuna timu nyingine nzuri kuliko sisi ambazo haziko kwenye hizo ambazo unasema wewe timu kubwa. Naona nzuri kuliko sisi. Naona lakini tunapocheza mpira kuna siku nzuri, kuna kuwaiwa, kuingia kwenye mtego ya watu, si ndio? Sasa kuna siku zingine tunafungwa kwa sababu tunakuwa tumeingia kwenye mtego wa watu, si ndio? Na kama unavyojua mchezo ni mchezo, mpira ni mchezo ambao unachezwa na maarifa, mchezo ambao unachezwa na akili, si ndio? Sasa watu wakifanikiwa kuwaingiza kwenye mtego wao, mkiingia mnafungwa. Lakini sio kwamba kuna timu kubwa na timu ndogo, hapana. Kama kuna timu kubwa na timu ndogo tungekuwa na ligi tofauti. Sijui kama niko sawa.
Kutokucheza katikati ya wiki, mwalimu, kulikuwa kuna faida kwako katika mchezo wa leo?
Hii ya game ya juzi ambayo hatukucheza ina faida sana sana. Kwa sababu gani? Wewe fikiria kama tungecheza game ngumu, manake ndio maana nasema timu zote ngumu, sio? Fikiria tungecheza game ngumu, manake wachezaji hawa hawa tena wangetakiwa waje wacheze mechi leo. Lakini kwa bahati nzuri hatukucheza, tumepumzika, imetusaidia. Imetusaidia.
Swali lingine hamna? La mwisho.
Mwalimu, kipindi cha pili Yanga walionekana kutengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko kipindi cha kwanza. Unadhani ilitokana na mabadiliko waliofanya wao au nyie mlibadilisha mtindo wa uchezaji?
Inawezekana kuwa mabadiliko ambayo wamefanya wao, inawezekana game imebadilika. Sisi tumeingia na plani nyingine kwenye kipindi cha pili, na ndio maana unaona tumebadilisha wachezaji wawili. Naona. Sasa inawezekana kuwa kuna mahali tulikuwa tunakosea au kuna mahali tunakosea, lakini kweli kabisa Yanga walikuwa wanaonekana kushambulia, lakini sisi tumeweza kuzuia na sisi tumeshambulia.
Mwalimu.